Yenu mimi yenu siyataki, mimi yenu siyataki yangu. Shikamoo mama.
Mara.
Ah, waenda wapi sasa hivi?
Si ziara zangu mwenyewe zitakia nini wewe?
Ah, kukuuliza sio baya.
Mwanangu.
Naam.
Haya ufanyayo ya.
Yapi?
Haya ni yapi nakuuliza?
Kwani mama waona yapi? Sio nafua mimi.
Mke wangu kwenda wapi?
Mke wangu mama ameenda town, amezunguka, ndo amkuja anchoka, ndo anjipumzisha. Ndio maana nikaamua nimsaidie. Makosa.
Mke wangu anchoka, antoka tauni, namsaidia kwani nikifua makosa. Yako makosa. Mkeo hapiki, hapakui, haoshi vyombo, hafagii nyumba, kila kitu nafanya mwenyewe. Mimi mwenyewe ninaridhika. Lakini sasa inkuwa pia wewe. Mwanangu, si ni upumbavu huo ambao wafanya wewe?
Mama, usiseme ni upumbavu.
Kaka. Madha. Sister Du vipi?
Poa.
Mambo fresh. Mamako yuko wapi?
Wamuona?
Simuoni ndio maana nakuuliza. Ningekuwa namuona singekuuliza.
Basi umuone hayuko.
Ah, yuko. Basi itabidi unipe wewe tu hizo pesa. Maanake juzi mimi ninamletea kuni. Gesi lake ilikuwa linkwisha, nikamletea kuni, akanambia atanipamba shilingi 50, hakunipa. Akanambia nje leo. Jana pia nikamletea takataka, nikamwokotea takataka zake 100, akanambia nje leo, yoyote 150, itabidi tu unipe wewe. Roho safi.
Mamangu hayuko. Sasa we mgoja arudi akupe mwenyewe hizo pesa ambao wasema, mimi sizijui.
Kwa hiyo wewe huwezi kunipa hizo pesa.
Mimi sikupi pesa hapa.
Yeah.
Mgoje mwenyewe aje mumalizane.
Kwa hiyo wewe una uhakika kuwa unipe pesa?
Najua ni ukweli ama ni uongo unaoniambia.
Sasa mimi nitakudanganya vipi? Alafu mimi kwetu sijafunzwa kudanganya. Mimi ninafunzwa, sijafunzwa kuiba, ninafunzwa kuchukua.
Umefunzwa kuiba.
Sijafunzwa kudanganya, ninafunzwa kuongea ukweli. Wewe lakini sijui mtoto aina gani yake, mimi sikuelewi kabisa.
Ewe sina pesa sina nini, mgoje mamangu aje akupe mwenyewe. Ondoka, una kelele.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mzee.
Salam.
Vipi salama bana?
Shukuru.
Kidogo kidogo, dakika sifuri tu mzee. Afadhali kwanza nakuona mzee wangu.
Mimi mume wangu hata siku moja hakuwahi kufua wala kwenda dukani.
Mama, mama.
Wewe wafanyaje mambo kama haya?
Nakuomba mama, tafadhali, eh? Nzi kufa kwenye kidonda ni haki yake. Mimi nimependa na si kosa langu, ni moyo umechagua mama, niache mwenyewe. Ah.
Hakufa tukuone, tutakuzika. Tutakwenda kutana kesho akhera.
Sasa mama, neno gani unaniambia?
Kisha nakwambia endelea na mke wako, tutakuja laumiana.
Ah, mama niache bana, wewe nenda, nenda mama. Mama, kupenda kuko, mtu hufa kwa ajili ya mapenzi mama bana. Ah.
Njoo malizeni shida hapa mzee wangu. Mzee wangu bana, watu masista wengine watakosa wanaume maesamboi kama sisi kwa sababu ujinga wao tu. Mtoto wa kike huyo hapa ama vipi? Mamake alikuwa nipa trenda hapa ya kumletea kuni. Namletea kuni, gesi ilikuwa inkwisha, akasema atanipa shilingi 100. Nikamchukulia takataka zake akasema atanipa 50, yote 100 150. Namwambia huyu sister Dua nipe, ati oh mamangu hayuko, sijui kama nitakuamini nini nini nini, na mimi ndo mwaminifu mtaa huu. Hakuna mwaminifu kama mimi mzee wangu.
Sikiza mzee wangu, mimi sijakataa kabisa kumpa huyu pesa, lakini mwenyewe hayuko, naanzaje kumpa huyu pesa kwa mfano?
Alafu isitoshe lingine la kusikitisha mzee, sijakula mimi kutoka juzi mpaka leo hii sijakula, sina hata ile nini ile sina.
Basi usiwe na shida kama ujala. Mimi nitakulipia hapa.
Itakuwa mfanya jambo la maana mzee, na Mungu akujalie heri, akujalie maisha marefu, akujalie maisha yenye fanaka tele.
Shika.
Asante sana mzee wangu, njia yako ya siratal mustaqim, kila ukipita watu wakupigia makofi.
Amin. Amin.
Amin ya Rabbi.
Asema utakula nini nimpe mwenyewe shinchi yake.
Bwana nikupa shilingi ngapi?
500.
500. Mahamri ya 450 na chai 50 itakuwa swadakta. Kile kichache ulichokitoa kwa Mungu ni kikubwa.
Wewe umpipa untumbo mahamri ya 450.
Mzee na tumbo umeshala 6 packs ile yenyewe.
Sawa. Sikiza lakini usimpe pesa huyu.
Ni ale hayo maamri ya 450 mpaka amalize.
Sawa.
Sawa, ushasema.
Sawa.
Mungu akujalie kifo cha haraka.
Hiyo ndio asante hiyo.
Asante mzee wangu. Bahati mbaya nitoka swajua tena. Ani pesa.
Nikupe nini? Pesa gani wewe?
Oh, nini lakini mimi sitaki maamri, nitaka pesa, nipe pesa nde zangu mimi.
Wewe kumsikia huyu mzee anasema nisikupe pesa nikupe chakula.
Lakini una nini wewe? Mbona lakini unizengua dry wewe?
Kwani njaa imeevaporate wewe naye?
Sasa wewe unataka kunitia micho cha kike, ngoja nikutie hicho cha kiume.
Wewe
Nenda kuyauza yote haya.
waenda wapi na hilo dishi wewe? Rudisha. Ah, huyu sijui alizaliwa siku gani.
Hey, yeah. Mke wangu. Mke wangu. Yaani umefanya mchoka kuzunguka tu town kidogo shachoka. Mimi nimefua, mmemaliza mpaka ili shati langu pia mmelitia hapo ndani nikalifua nikamaliza.
Mshamaliza au mazungumzo yenu?
Mazungumzo gani tena?
Wao ulikuwa ona ninalala. Nasikia kila kitu mlichokizungumza.
Ewe. Sasa mke wangu unasema wewe ulikuwa unajipumzisha, kumbe umbea nasikia lolote kusikia mimi na mama tukiongea.
Sasa mfanyeje na usabasi wa zungumzo?
Lakini si usabasi. Lazima mama hawezi kumkubali mtoto wake wa kiume ati afue, hiyo ni kawaida. Hata kama mkalio tere dede, sijui ntaira, sijui mume bwege, mambo mengi atafikiria.
Huyo mama kwa jifanya yeye ana huruma sana. Yule mzee yeye amuoni vile alivyo. Mchafu, harambiki kabisa. Chokora utasema hana mke.
Unasemaje mke wangu? Hebu rudia tena. Tuheshimiane sana. Kweli mimi nakupenda na niko lakini hapo siwezi kukubali unidhalilishe mimi na babangu na mamangu. Sasa sikiliza. Kuanzia sasa kila kitu ndani ya nyumba utafanya. Kupika utapika, kila kitu mpaka kufua utafua. Ama penzi yangu ndio nilipoza kukupenda wewe. Sasa kuanzia sasa hivi inuka ukapike.
Lakini mume wangu uliyataka wewe, sasa yakupate. Nilikwambia tugure. Sikukwambia? Sasa yakupate. So yataka wewe?
Sasa sikiliza mke wangu. Nisikilize nikujibu hilo hilo swali. Rudi hapo hapo. Mimi sikatai kuhama na kukaa mbali, lakini angalia hali ya wazazi wangu, babangu na mamangu. Ni watu wa kuachwa peke yao hawa ndani ya nyumba. Lazima mimi niko hapa angalau akishikwa na homa ama ni mgonjwa, babangu yule ana ugonjwa sukari, pressure, kila kitu. Ndio maana nikasema tukae hapa hapa iwe macho yao.
Aya sawa mume wangu, acha tukae, lakini ujue na bado kizaza kitazidi.
Ah, inuka ukapike.
Kuna mengi ulimwengu, wengine si wanawake, waliumbwa na
Yaani mapenzi yako upendo imekuwa balaa nini, utafanya kila kitu hapa. Ukimwangalia baba mambo yake, mama mambo yake, mke wangu naye kivyake.
Oa maamri, maamri, maamri. Oa. Inakuwaje? Hamna noma basi, hamna noma, mimi nitakucheki. Poa.
Umeanza lini biashara hii?
Ai, biashara sasa kuanzia leo mimi nishaamua sitaki tena kuchukua, kuiba, kubwenga sitaki. Kuanzia leo mimi sasa nina biashara yangu ya kuuza maamri tu. Alafu nina bakery hapo nyuma nyuma hapo sasa tutauza maamri tu yani.
Maamri yako au umeiba?
Siwezi iba maamri, nitaiba vipi maamri ndugu yangu? Anishusha hadhi ndugu yangu, siwezi.
Ili si beseni la Mama Fatuma ile?
Asilo la Mama Fatuma la zigzagi, alafu duniani watu wawili wawili za kuwa lafanana na la Mama Fatuma lakini silo.
Unajua makosa yenu hamwaminiki nyinyi.
Acha hizo, niambie kama utanipromote poa, unipromote niambie tu. Ama amri ya kikweli Mama Fatuma maamri yake yatoa pimples kibao. Haya ya kupa esophagus, ya kupa fallopian tube. Utafananisha na nani maamri haya? Wewe kula alafu utaniambia sasa.
Ntilia mia.
Ya 100 sio?
Ndio.
Nipe pesa.
Tuntilie kwanza.
Biashara asubuhi jioni mahesabu.
Shika shika bwana.
Hamna noma, nakutilia 100 sasa hivi ndugu yangu. Alafu pia ninajipanga nini nini. Wewe mwenyewe unajua uda maisha lazima uende na script. Au sio? Angalia mambo yenyewe akwambia ndo nile. Au sio? Noma basi poa, wewe zuie. Poa mzee wa kazi, vipi? Hautaki ukwaju nini?
Ukwaju wa nini kwenye maamri?
Poa.
Maamri ustadh. Maamri, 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 maamri dadati.
Sheikh Baba.
Naam.
Ningeomba maji ningepata.
Haya, kwa nini?
Ligu hili ni lako wewe.
Na wewe ungechelewa kidogo tu ungenikosa. Hivi nilikuwa naenda kwa mama Kisamoe pale chini.
Haya, mimi huko kwangu siku nzuri kabisa.
Naam.
Si mume wangu, si mkaza mwanangu. Huyo mkaza mwanangu yuwanitua, sina la kukwambia.
Ah, kweli kumewaka moto.
Huyo mume wangu naye simuelewi kabisa.
Naam. Leo mimi siko kazi. Na wangwana wangu wote wako quarantine huko. Haya.
Haya, wanifanyaje wanifanyaje maana ili gumu lako.
Ha? Sasa nikufanyeje mimi?
Wacha masiara yako.
Sio masiara, si umeniuliza.
Sheikh Badru, usinifanyie masiara, hebu fanya mambo yawe mambo.
Hebu ndo wasiwasi. Sasa sikiza, mimi la kufanya ninalo ni hivi. Hii mahali nilikuwa nampelekea yule mama, sasa simpelekei. Wewe shika.
Sasa hichi kitu si ulikuwa ushamnuilia yule.
Sikiza mama, sisi huwa kuvunja sheria na kuitengeza sheria. Sawa, usiofu.
Mtashika vipi na ushamnuilia yule?
Haya, kuna wasiwasi. Mimi nitasema nayo. Ashika.
Nakifanyaje?
Hii sasa. Ukishamaliza kupika, ichanganye kwenye chakula kisha uwape. Haya.
Nishakuelewa.
Tumeelewana lakini?
Eh.
Haya.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Shikamoo.
Marhaba. Leo vipi mbona muona teja ndio uza mahamri?
Sikiza, kunkuja mzee hapa akamnunulia mahamri. Hataki nimpe mahamri, yataka nimpe pesa, mimi nikakataa ndo akaenda na dishi.
Mfanya makosa, ulikuwa sawa sawa umtilie hata kama kwenye mfuko au kwenye bandali. Wewe una hakika vile vitu kweli vitarudi?
Sasa yeye mwenyewe ankimbia nalo, mimi ningemfukuza ningeacha biashara kabisa hapa.
Chunga, utamtia mama kwa hasara.
Sasa yule naye sasa
Maamri, maamri, maamri. Maamri, maamri, maamri yenye esophagus.
wewe njoo.
Maamri, maamri.
Afadhali unrudi, nataka hilo dishi.
Wewe bado wauza, mimi nakaribia kumaliza.
Hainihusu kabisa hiyo, nataka hilo dishi.
Mimi nakuja kuchukua gunia langu, itakuwa ngumu kuregesha dishi.
Basi tia mahamri yako kwa gunia. Nasema nataka wewe, ngoja naje na mamangu huko kwenu ndo utatujua kama hujui wewe.
Imekula kwako hiyo.
Huyu kisirani ajabu. Mimi nitakuja kupigwa na hilo dishi lenyewe.
Shikamoo mama.
Marahaba. Wapika?
Mama napika.
Niate mpike mimi mwanangu. Mimi ninampata mumeo akifua kanambia ulikuwa kwenda mjini unchoka. Kwa hivyo nenda kapumzike mama. Hata mimi nitamaliza huko kupika. Sawa mwanangu?
Alikuwa nishaanza, acha tumalize.
Niate mimi nitapika mwanangu. Niwe nenda kapumzike.
Acha mama.
Wewe niatie tu mimi nitapika, sawa?
Sawa.
Bata nkeke uno mkoba wangu. Naja.
Makubwa haya. Nikipika balaa, nisipopika maneno. Ila ya kweli haya. Ay, acha niondoke starehe kama hizi.
Azizi.
Lazizi.
La, ayuni wangu. Come on.
Mbona saa hizi?
Hana wewe ndapi tena?
Mimi nilikuwa naenda zangu dukani. Pia mfanya vizuri, napungukiwa naongezee kidogo.
Basi nakwambia ninapambana na toto korofi.
Toto gani tena?
Lao Mwenyezi Mungu atatupa huyo mtoto ni ufukara tu nakwambia.
Wala Mungu asitujalie. Niongeze basi, nilikuwa naenda dukani.
Si hayo ninayokueleza wewe mtoto.
Kwani ankuchwalia pesa zote?
Au na mamako yuwafanya nini?
Swati chumvi mke wangu.
Atia chumvi? Chumvi yasemewa.
Oh, sasa nini leo?
Kwani kutokea nini haswa?
Ni story ndefu hiyo la Azizi.
Story gani ya mume wangu hata haiwezi kuelezwa?
Angalia wewe nenda usije ukachelewa. Mimi acha ningie ndani nipumzike. Sawa. Takuja kukueleza, usiwe na wasiwasi.
Maana yake wanishangaza utwaliwe pesa zote.
Wewe
Wewe wewe pita kuwa.
wewe bwana huyo
Pita kuwa.
Hey.
Wewe jeje kuja hapa.
Umuue amfanya nini?
Pita mbalizo kijana wewe.
Ankufanyaje?
Mimi nilikuwa kwenye biashara.
Ehe.
Mzee akaja akamnunulia Jeje mahamri. Jeje akachukua dishi la mahamri akaenda nalo. Mimi nataka dishi.
Basi siwe issue. Tatizo mbeseni tu.
Dishi ndo tunataka sisi.
Nitamletea mama yenu.
Wewe, ongea naye wewe.
Yankwisha.
Utamuua mimi huyo.
Jeje.
Kwani wamjua huyo wewe?
Wejeje. Hebu toka.
La haula.
Njoo hapa.
Ha? Bibi, wamjua huyo?
Nani?
Huyo teja anaingia ndani huko.
Teja yupi?
Sasa vitu vingine watu wataka na malawama tu.
Huyu.
Tusi wenyewe tushakufa tungoja kuzikwa tu kaburini.
Afanya nini kwa? Sasa enda wapi?
Ah, mama.
Unaona yule toto korofi lenyewe nilokuambia ndiye huyu. Huyu.
Huyu ndio alokupora pesa zote.
La haula wala quwwata illa billah.
Sijampora mimi, sijampora sister, ninulia maamri hizo ntawabu ampata.
Unamfanya nini? Hebu ngojeni. Kwani mwajuana?
Hatujuani, mimi ninamuona njiani basi tu.
Mama nini?
Ulikuwa tia nini kwenye mchuzi?
Natia kiungo.
Kiungo cha semewa?
Uniona nikisemea?
Nakuona kukisemea.
Basi mama basi.
Mtoto. Mtoto usinitafute.
Mama basi.
Na kuona wanitafuta kwa kila njia.
Mama basi.
Wanitafuta kwa kila njia.
Basi.
Utanipata.
Mama basi basi tafadhali. Mke wangu, sio nilikwambia mama tia kiungo?
Shelila. Shelila.
Sawa mama, sawa.
Sema na mke wako Shelila.
Twende.
Shelila, sema na mke wako asinitafute mke wako tafadhali.
Mume wangu.
Na.
Huyu mkakangu mimi.
Sasa nini?
Ah.
La haula, huyu. Haya mambo sasa mimi.
Mume wangu kwani hafai?
Ngoja ngoja, wewe mzee umeona kipi cha ajabu? Kwani washtuka shtuka nini sasa?
La haula wala quwwata illa billah.
Wewe nyamaza.
Sasa washtuka nini?
Huyu.
Huyu kakangu mimi.
La, Hichi ni kizaazaa umekileta hapa sasa.
Kizaza kimeingia nyumbani,